Ni kuweza kueneza elimu ya kodi ili Watanzania waweze kuwa na uelewa mpana wa masuala haya. Lakini pia hawa wanafunzi wanapomaliza shule wakaajiriwa au wakajiajiri waweze kulipa kodi bila shuruti. Tunayo kauli kwamba samaki mkunje angali mbichi. Tumeanzia huku ili hawa wakimaliza basi tunaamini watakuwa mabalozi wazuri wa kuweza kulipa kodi za nchi na serikali itakusanya kodi na maendeleo tutaweza kuyapata. Ndugu wahitimu, ninaomba mkawe raia wema kwenye kusaidia mambo mbalimbali katika jamii. Nyinyi ni wasomi katika ngazi yenu, mkawe msaada kwa utaalamu mlioupata, msijitenge na jamii kwa sababu ya usomi wenu, lakini pia mwe kimbilio na mfano wa kuigwa huko uraiani. Nawatakia maisha mema yenye mafanikio. Najua wengine tutakutana kwenye vilabu vya kodi, ina maana elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu, lakini wengine tutakutana kazini, kwa sababu nimesema kupitia klabu ya kodi tunaandaa wataalamu wa mamlaka ya mapato wa baadaye. Kwa hiyo tunategemea mnapomaliza chuo kikuu mtaajiriwa mamlaka ya mapato Tanzania, na kwa sababu mna ujuzi wa masuala ya kodi, basi mtaisaidia serikali anayoiongoza Mheshimiwa Rais kuweza kukusanya kodi na kuleta maendeleo kwa wananchi. Ndugu wanachama wa klabu ya kodi, tafadhali hakikisha klabu yetu ya kodi inaendelea kung'aa na kuwa hai. Imani yangu kwenu ni kubwa na naamini mtaendelea vizuri na mtayaendeleza yale yote yaliyofanywa na watangulizi wenu na kuongeza ubunifu mwingine. Mamlaka ya mapato itaendelea kuwapa ushirikiano katika kila mipango mliyoweka ili kufanikisha lengo la klabu hizi. Pia tutashirikiana katika mipango yenu kwa kuwashauri na kuboresha ili sasa ukusanyaji wa mapato ya serikali unaokusudiwa uweze kufikiwa. Ninaomba muendelee kuishi kwa upendo na ushirikiano ili kuijenga shule hii. Tumesikiliza risala yenu, tunawapongeza.